Hujambo na karibu. Tunaanzia kule DRC. Watu 11 wameuawa na wengine zaidi ya 60 wamejeruhiwa baada ya kurushwa kwa mabomu mawili katika mkutano wa hadhara ulioitishwa na waasi wa M23 jijini Bukavu siku ya Alhamisi. Rais Felix Tshisekedi amelaani shambulio hilo na kulitaja kitendo cha kigaidi. Mwandishi wetu William Basimike anaeleza kilichojiri.
Akiwa bado na alama za damu mikononi mwake na kwenye nguo zake, Albert ni mmoja wa vijana walionyanyua majeruhi kwenye nafasi inayoitwa ya Uhuru mjini Bukavu kulikofanyika mkutano wa AFC M23, na hapa anashuhudia.
Haya ambayo yamepitika pasaizi yametushtua, yanatuvuruga mafikiri, yani hatujue tutaelekea wapi. Mimi nimesikia zaidi ya watu 10 wanyangua tu wameumia vikali na ambao waliofariki.
Mkasa huu ulitokea takriban dakika 3 baada ya kuondoka kwa mratibu wa AFC M23 Corneille Nangaa na ujumbe wake. Innocent ni mkazi wa Bukavu ambaye alishiriki katika mkutano huo.
Tulikuwa tu pale tunastuka tu, tuko katikati, tunaona kitu moja inatoka kule yulu yulu, ndio ilitokea na pika pale tulikuwa pale watu kama tano pale wanakufa pale sur place.
Wakazi wengine wanajiswali kuhusu tukio hili.
Kisha pale tukakuya wa soda ya AFC wakakaa biko tusekirize biko natulindia, wakaangalia chini, kulikuwa ingine grenade ilikuwa pale, wao ndio waliangalia jinsi ya kuitosha kusudi isilipuke.
Misuli cha resire chunda uwo baza kwa kongoni kuburi.
Alisha kaenda.
Mbona sikia wanakuambia 13 ndio wanadai.
Juu ya nini bachunge vitu viishi?
Je, nini abangi vifanye mwa
panda au ava?
Mabe watu lele magrenade yao pale.
Jumatano jioni, jumbe mbalimbali zilisambazwa kwenye mitandao ya kijamii zikiwataka watu wasishiriki mkutano huo. M23 wameshotea kidole cha lawama serikali ya Kinshasa kuhusika. William Basimike, Bukavu, RFI Kiswahili.
Jijini Goma, mamia ya wakimbizi bado hawajarejea kwenye makazi yao baada ya kukimbia vita vya waasi wa M23. Wakimbizi hao sasa wamelazimika kupiga kambi katika eneo la Mugunga na kujenga makazi ya mahema, huku wakikabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo ukosefu wa chakula na maji safi. Mwandishi wetu wa Goma, Benjamin Kasembe, aliwatembelea na kuandaa ripoti ifuatayo.
Mama Therese Musabye anahangaika sasa baada ya nyumba yake ya hema kuharibiwa na makundi ya magenge kuivamia kambi Rusayo wilayani Nyiragongo nje kidogo na mji wa Goma.
Tulikosa kwa kwenda, walitubomorea huku nafika na kwetu biko wanakurudisha bamoya biko wanababeba na bengine unafika kule bangali banagombana.
Wakimbizi hao wanaokadiriwa kuwa zaidi ya 3,000 na ambao wanahitaji kupewa fursa ya kurejea nyumbani, lakini hali ya usalama katika maeneo yao ya asili inabaki kuwa tatizo.
Tukapata msaada mfadhili wa kutukumbuka, atulipie transport, tunaweza rudia kumakwetu.
Katika mji huu wa Goma, taarifa zinasema kuwa baadhi ya familia hizo za wakimbizi zinaendelea kukabiliwa na changamoto kubwa za kutafuta makazi salama, jambo ambalo limesalia kuwa jinamizi kubwa. Bazuriha Jean de Dieu ni naibu kiongozi wa kambi hii ya watu wasiokuwa na uwezo wa kurudi katika vijiji vyao.
Wamoja wamerejea kwao sababu kwao kumekwisha kutengamana, ila kwetu kunakuwa fasi zimoja zimoja zenye haziyakuwa mzuri kwenye wanapigana asubuhi na magharibi.
Mji wa Goma unaokadiria zaidi ya wakazi milioni 2 ni mji mkuu wa kwanza mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuchukuliwa na wapiganaji wa M23 AFC mwishoni mwa mwezi wa Januari na kuwa chanzo cha kusambazwa kwa maelfu ya wakimbizi hao waliokuwa katika makambi hizo nje na ndani ya mji wa Goma. Benjamin Kasembe, Goma, RFI Kiswahili.
Tukisalia mashariki mwa DRC, miili ya watu 20 imepatikana katika wilaya ya Mambasa mkoani Ituri baada ya waasi wa ADF kutekeleza mashambulio katika vijiji 10 katika eneo la Babila Bakwanza siku ya Jumanne, kwa mujibu ya mashirika ya kiraia. Volker Turk, mkuu wa tume ya Umoja wa Mataifa inayoshughulikia haki za binadamu, amesema hali ya kibinadamu nchini Sudan ni mbaya sana kwa sababu ya vita vinavyoendelea kati ya jeshi na wanamgambo wa RSF. Turk ameonya kuwa maisha ya maelfu ya raia wa nchi hiyo yamo hatarini.
We are looking into the abyss.
Tunakabiliwa na hali mbaya sana.
Humanitarian agencies warn that without action to end the war, deliver emergency aid and get agriculture back on its feet, hundreds of thousands of people could die.
Mashirika ya kutoa misaada ya kibinadamu yanaonya kuwa iwapo hatua hazitochukuliwa kumaliza vita na misaada ya dharura kutotolewa, ikiwemo kutoanzishwa tena shughuli za kilimo, maelfu ya watu huenda wakapoteza maisha.
The Sudanese people have endured unfathomable suffering and pain since the conflict began, with no peaceful solution in sight.
Wananchi wa Sudan wamevumilia mateso makubwa na maumivu tangu vita vilivyoanza na hakuna matumaini ya mwafaka.
It is impossible to imagine the torment of children who have lost their parents, wives and husbands, who have lost their partners, people who have lost everything and are searching for food, water and safety under constant shelling and bombardment.
Inasikitisha kuona hali ya watoto waliopoteza wazazi wao, watu ambao wamepoteza wapendwa wao na namna wanavyohangaika kutafuta chakula na makazi huku mashambulio yakiendelea.
Ni Volker Turk, mkuu wa tume ya Umoja wa Mataifa inayoshughulikia haki za binadamu. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed anayezuru Somalia amefanya mazungumzo na mwenyeji wake Rais wa Somalia Hassan Sheikh Mohamud, mkutano wao ukijikita kuimarisha ushirikiano wa usalama na ule wa kidiplomasia. Uhusiano kati ya Ufaransa na Algeria unaonekana kutetereka, jambo ambalo ni nadra sana, siku moja baada ya serikali ya Ufaransa kuomba kuchunguzwa upya kwa mikataba ya uhamiaji iliyotiwa saini kati ya Paris na Algiers. Mengi zaidi na Ali Bilali.
Kufuatia shambulio la Mulhouse lililotekelezwa na raia wa Algeria aliyekuwa akiishi Ufaransa kinyume cha sheria, Francois Bayrou, waziri mkuu wa Ufaransa, alitishia kupitia upya makubaliano ya mwaka 1968 baina ya Ufaransa na Algeria. Kwa upande wake Algeria, baraza la taifa lilitangaza kusitisha uhusiano wake na baraza la seneti la Ufaransa kufuatia ziara iliyofanywa Jumatatu na Jumanne ya rais wa baraza la Seneti Gerard Larcher huko Laayoune, Sahara Magharibi, ziara ambayo baraza la juu la bunge la Algeria lilishutumu. Sababu hiyo, baraza la taifa lilisitisha mara moja uhusiano wake na baraza la Seneti la Ufaransa, ikiwa ni pamoja na itifaki ya ushirikiano wa bunge iliyotiwa saini Septemba 8 mwaka 2015.
Watu 16 wameuawa kusini magharibi mwa Niger katika mashambulizi mawili ya makundi yenye silaha eneo karibu na mpaka wa Nigeria na Benin. Rais wa Marekani Donald Trump katika mazungumzo yake na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer jijini Washington amesema hatua kubwa inapigwa kumaliza vita nchini Ukraine.
We're working very hard to get that
Tunajitahidi sana kuhakikisha kuwa vita hivi vinafika mwisho.
war brought to an end. I think we've made a lot of progress, and I think it's moving along pretty rapidly.
Mpaka sasa tumepiga hatua kubwa na nafikiri tunaendelea vema.
And I want to thank all of the people that are here that have been working on it.
Na washukuru wote ambao wanashiriki katika hii, na nitawafahamisha matokeo yatakavyokuwa.
And we'll let you know what happens.
Huenda tukapata mkataba huo haraka au tusiupate.
It'll either be fairly soon or it won't be at all.
Naye waziri mkuu Starmer amesema mkataba utakapopatikana usisaidie Urusi iliyoivamia Ukraine.
We have to win the peace.
Ni lazima tupate amani na hilo ndilo tunalopaswa kufanya sasa hivi, lakini usiwe ni mkataba ambao utamzawadia mvamizi na kutia moyo uongozi kama wa Iran.
And that's what we must do now. Because it can't be peace that rewards the aggressor or that gives encouragement to regimes like Iran. We agree history must be on the side of the peacemaker, not the invader.
Tunakubaliana kuwa historia lazima iwe kwa anayesaidia kuleta amani, sio kwa mvamizi.
So the stakes, they couldn't be higher. And we're determined to work together to deliver a good deal.
Tutashirikiana pamoja ili tupate mkataba mzuri utakaokuwa upande wa Ukraine, lakini pia utakaokuwa wenye nguvu na utakaohakikisha kwamba Putin harejelei tena alichokifanya.
We've discussed a plan today to reach a peace that is tough and fair, that Ukraine will help shape, that is backed by strength to stop Putin coming back for more.
Baadaye leo rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anatarajiwa kukutana na Rais Trump jijini Washington, ambapo wawili hao wanatazamiwa kusaini mkataba kuhusu ushirikiano wa masuala ya madini.